Lakini mama, kila siku unaniomba pesa, kila siku unaniomba pesa. Mimi na majukumu sasa hivi, mimi kukutumia kila siku pesa, mimi nishachoka. Kila siku mimi nikutumie pesa, nishachoka. Ndio. Mama, mimi bwana, mimi kuna kipindi bwana mimi nakereka. Mimi huduma kila siku mimi nakurushia pesa tu. Mimi bwana nimekereka. Ndio. Sawa.
Akhui, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akhui, nimesikia unaongea na mama yako kama unaongea na rafiki yako ambaye unamfokea mama yako. Akhui, fa wallahi akhui, napenda kukupa nasaha wewe pamoja na kuipa nafsi yangu juu ya swala zima la birrul walidain.
Naam.
Nimekusikia kuwa mama yako anakuomba pesa kwa ajili ya matumizi yake, unamnyima.
Ndio.
Sababu gani akhui unamnyima mama yako pesa?
Kila siku mama ananiomba pesa, kila siku mimi nishachoka akhi.
Subhanallah, subhanallah. Akhui, mama yako kipindi ana mimba yako angetaka kukufanyia lolote angekufanyia, lakini mama yako amekaa akaistiri mimba yako, akakujali toka huko tumboni, amekwenda kliniki kushughulikia afya yako pamoja na afya yake yeye. Amekuzaa mama yako, anakufanyia mambo chungu mzima ya kheri. Mama yako anakuomba pesa, unamnyima akhui. Hali kadhalika akhui, unapoongea na mama yako, unapoongea na mzazi wako aina yote ile, ongea naye kwa heshima, ongea naye kwa adabu, na yeye ajisikie fahari kwamba yeye ana mtoto. Akhui, pesa sio sababu ya wewe kumdharau mama yako. Wallahi akhui, mimi natamani mama yangu angekuwa hai ningemfanyia ihsani. Akhui, wewe una bahati mama yako yuko hai. Akhui, Mungu katulazimisha tuwafanyie ihsani wazazi wetu wawili. Nikutolee kisa kimoja akhui. Kijana mmoja alimuijia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitaka idhini ya kwenda jihad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, wazazi wako wapo hai? Akamwambia naam, wapo hai. Akasema fafihima fajahid, hakika hawa wazazi wako nenda kawapigania, nenda kawalee. Hebu angalia jihadi fi sabilillah, kupigana kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, imeshushwa chini juu ya birrul walidain.
Allah Muhammad Rasulullah.
Ni afdal birrul walidain kuliko jihad. Akhui, umemkosea mama yako, mjali mama yako, mtimizie mama yako. Hakika akhui, ukimfurahisha mzazi wako, hakika utamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kadhalika naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika imani, tusiwasahau wazazi wetu. Tusiwasahau wazazi wetu kivipi? Haiwezekani wewe unakula kuku kila siku, haiwezekani wewe unavaa kanzu nzuri kila siku, hali ya kuwa baba yako anavaa kanzu ya ovyo, hali ya kuwa mama yako anavaa kanga iliyotoboka. Wewe mtoto wa kike umejaza kabati, unamsahau mzazi wako. Hakika kule kuwasahau wazazi wetu itatufanya sisi kuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Akhui, kamuombe mama yako msamaha, ikisha kama huna pesa usimjibu mama yako vibaya.
Naam.
Mimi nitakusaidia umtumie mama yako ili umfurahishe mama yako asihuzunike na wewe.
Sawa sawa. Tashukuru sana.
Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha